Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni Simulizi Mix pamoja na channel ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram page yetu ya Simulizi Mix, kwa sababu huko pia kuna story nyingi ambazo zinawekwa kama vile muuza duka ambayo hatujaweza kuiweka YouTube, lakini ukienda huko Instagram utaipata yote kabisa. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo niliambiwa niingie ndani ya mlango wa vioo ambako Zainabu ndiko alikuwa anapatikana. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami msimulizi wako katika sehemu hii ya 8. Macho yangu yaliganda kwa mwanadada mrembo aliyevalia mavazi yake ya stara, na safari hii alikuwa amejifunika mtandio wa pinki uliokuwa umepauka na kuufunga kwa ustadi mkubwa sana kuzunguka kichwa chake, ambapo uliishia mabegani, ambapo chini alivalia gauni jeupe lililomfanya aonekane msafi maradufu. Mdomoni pia alinoga kwa rangi ya mdomo ya pinki, na ni kweli alikuwa ni yule Zainabu Msumi. Nikamsogelea, akanionyesha sehemu ya kukaa baada ya kunikaribisha kwa sauti yake ile ile ya siku ile kwenye gari. Nikakaa, nikamtazama huku nikiwaza jinsi ya kuanzisha maongezi na binti yule ambaye alionyesha kutokunikumbuka hata chembe. Habari yako? Nilisalimia. Salama, karibu. Aliongea kiutulivu huku akinionyesha tabasamu la kiucustomer care. Kwa kweli watu wale sijui walikuwa wanapewa mafunzo ama walizaliwa vile. Maana katika watu ambao huwa natamani kuendelea kuongea nao huku nikitamani shida yangu isiishe ni makastoma care wa mitandao ya simu pamoja na benki. Wana lugha ya kushawishi hasa, na ndivyo ilivyokuwa kwa Zainabu pia. Asante sana, nilimjibu. Karibu nikusaidie, Zainabu akaongea. Kama sikosei, wewe ni Zainabu, si ndio? Nilimuuliza kama gia ya kuanzisha mazungumzo ambayo sikuwa nimejipanga ipasavyo. Ndiyo mimi, Zainabu alijibu huku akionyesha kutostuka sana na kufahamiwa na mimi. Na nadhani kazi yake ya kuhudumia jamii ilimpa ujasiri wa kutosituka, maana kazi za kijamii huwa zinakufanya ujulikane hata sehemu ambazo hukuwahi kufika. Unanikumbuka? Nilimuuliza kwa design fulani swali hilo lililomfanya Zainabu aniangalie vizuri. Akatikisa kichwa kukataa. Do, unasahau haraka Zainabu hivyo jamani. Si unajua mambo mengi. Nikumbushe basi. Aliongea kwa shauku huku uchangamfu wake wa siku ya kwanza ukijidhihirisha wazi. Mimi ni mdau wa Simulizi Mix, nilichombeza kiutani. Zainabu akang'ata kidole chake kwa meno yake meupe huku akifanya kama anataka kukumbuka kitu fulani hivi. Ushanikumbuka? Akatikisa kichwa tena kuonyesha bado anikumbuki. Hilo neno Simulizi Mix bado halijanifanya nikukumbuke, maana hiyo brandi wanaifuatilia mno. Sasa hebu nikumbushe vizuri. Zainabu aliongea kiutulivu. Unakumbuka tulikuwa tunatoka Mwanza tunaelekea Songea, tukakutana baada ya mama mmoja kuwa mgonjwa na kuhitaji kukaa siti yangu ya dirishani, na mimi nikampisha kuhamia siti jirani na wewe. Unakumbuka? Nilimkumbuka Zainabu. Ni Martin, right?
Zainabu akaongea kwa furaha kuonyesha amenikumbuka. Furaha kwangu ilikuwa ni mara mbili, kunikumbuka tu pekee ilikuwa ni ushindi mnono mno kwangu. Oh jamani Martin, ndio tukapotezana vile, Zainabu akachombeza. Yaani huwezi amini kabisa, nilihangaika sana kukutafuta. Nimeingia mitandao ya kijamii, tafuta jina lako, tafuta we, lakini sikuona. Da, pole sana. Mi sipo katika mitandao ya kijamii zaidi ya YouTube. Tena siposti chochote zaidi tu ya kuwafuatilia wale Simulizi Mix. Zainabu alieleza. Da, basi nimesumbuka sana. Safari sitofanya makosa, lazima niondoke na namba zako. Niliongea kiutani, japokuwa haikuwa ni utani, bali ulikuwa ni ukweli wenyewe wa kilichonileta mahala pale muda ule. Zainabu akafurahia mno, na baada ya hayo yote, ili kuonyesha kuwa sikumfuata yeye eneo lile, ili kuificha dhamira yangu kwa mwanadada yule, niliamua niongope. Sasa nilikuja hapa nje kufungua akaunti, maana huduma zenu nilizipenda mno, na tena hasa ile ya kutotoa riba. Na ndipo nikasikia jina lako likitajwa, nikaona wacha nije kukusalimia. Niliongea hayo mara baada ya kuona yule dada hashughuliki kabisa na kufungua akaunti za benki. Oh, sawa, ndio nipo hapa bwana, tunajaribu maisha, Zainabu akaongea. Ah, hongera sana Zainabu. Wakushukuriwa ni Mungu kwa kweli kaka Martin. Zainabu alizungumza, lakini kiukweli neno kaka Martin lilinichanganya mno kwa kujihisi wivu. Kama mimi ni kaka, ina maana na mpenzi? Nikajiuliza kichwani mwangu, lakini nikalipotezea hilo mara baada ya kugundua wanawake wengi wanapenda sana kutumia neno kaka kama ishara ya heshima. Basi maongezi yaliendelea kwenda hadi pale tulipobadilishana namba za simu, na hakika zilikuwa zile zile nilizopewa na Yasin, kwani nilipohitaji kuzisave nikaambiwa tayari zipo kwenye simu yangu. Nilimwaga Zainabu na kisha kuondoka nikiwa na furaha kuu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Na je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya simulizi hii iitwayo Msimamo Wangu. Lakini nakukaribisha sana sana ndani ya www.simulizimix.com, kwa sababu huko pia kuna simulizi na hadithi nyingi ambazo kupitia Simulizi Mix wameweza kukusogeza karibu na mikasa na simulizi kama hizi ambazo utaweza kuzifurahia huko, pamoja na sehemu nyingine kama YouTube pamoja na Instagram. Tukutane katika sehemu ijayo.